Akitaja jimbo la Lodwar, taswira inayotoka ni ya eneo lililo na jua kali, vumbi na maendeleo madogo tu. Lakini picha ni tofauti sana hata katika mji wa Lodwar. Mojawapo ya madhabahu ya kihistoria yanapatikana katika jimbo hilo, ambapo sanamu inayofananishwa na ile ya Yesu iliyoko katika mlima wa Corcovado mjini Rio de Janeiro nchini Brazil imewavutia waumini na watalii si haba. Na je, mlima huo unahusishwa vipi na mwanzilishi wa taifa hili Jomo Kenyatta? Porta Coeli ni jina la Kilatino linalomaanisha njia ya kuingia mbinguni. Na unapoingia kwenye lango hili kuna ngazi ambayo hukuelekeza kwenye mlima mtakatifu. Kama desturi ya kanisa Katoliki, wakati wa njia ya msalaba huwalazimu kufuata njia ya msalaba, hatua 14 zikifuatwa zinazoashiria maisha yake Bwana wetu Yesu Kristo tangu alipowekwa kizimbani, mateso alopata mikononi mwa Ponsio Pilato, alipocharazwa mijeledi, kusulubiwa, kufa, kufufuka na kupaa kwake mbinguni. Imani ya kanisa Katoliki ikiwekwa wazi katika kila kituo cha mlima huu. Kileleni wanashukuru kwa maombi kwa kusali rozari ama ibada ya misa. Mlima huu huwavutia wengi nje na ndani ya jimbo la Lodwar, huku wengine wasio na imani ya kanisa Katoliki wakija tu kutazama na kupiga picha mlima huu. Mahali hapa pia umetajwa kuwa wa kihistoria, kwani alipofungwa jela na wakoloni huko Lodwar, hayati rais wa kwanza Jomo Kenyatta alipenda sana mlima huu, japo haukuwa umenaksishwa wakati huo. Tofauti ya sanamu ya mlima huu na ile iliyoko kule Rio de Janeiro nchini Brazil ni kwamba ile ya Brazil iliwekwa pale kuadhimisha miaka 100 tangu Brazil kupata uhuru wake kutoka nchi ya Portugal. Ilhali hii ya Lodwar ni kwa minajili ya imani na maombi ya kanisa Katoliki. Ikiwa ni mojawapo ya vivutio vya jimbo la Lodwar na nchi kwa jumla, ambalo lilijengwa mwaka 2012 kuadhimisha miaka 50 tangu wamishonari kufika Lodwar kutokana na kazi walofanya ya kuletea wenyeji huduma na hususan kuanzisha shule ya wavulana ya Lodwar. Jimbo hilo hadi mwaka wa 1968 lilikuwa chini ya jimbo Katoliki la Eldoret. Mwaka 1978 ilifanywa rasmi jimbo na Askofu John C. Mahon kama askofu wa kwanza wa jimbo hilo. Askofu Mahon aliongoza jimbo hilo hadi mwaka 2000 Februari tarehe 17, ambapo mwaka huo Machi jimbo hilo lilipata askofu wake wa pili ambaye alijulikana kama Patrick J. Harrington, ambaye aliongoza hadi Machi 5 mwaka 2011 na akajiuzulu. Tarehe 5 mwezi Machi, Askofu Dominic Kimengich alichaguliwa kusimamia jimbo hilo. Jimbo hili lina zaidi ya parokia 22. Baadhi ya wengi wanaoishi katika jimbo la Lodwar ni wakiwemo watawa wa shirika la Maria Mpalizwa Mbinguni ambao wanajivunia eneo hili, kwani si jinsi walivyodhania ilivyo kutokana na hadithi za mitandao na vyombo vya habari.
Ninaitwa Mary Njeri, mnovisi kutoka shirika la watawa wa Maria Mpalizwa Mbinguni. Natoka jimbo kuu la Mombasa, parokia ya Maria Consolata Likoni. Nikiwa katika mwezi wangu wa tatu nikiwa Lodwar, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya eneo ambalo ninaloliishi kwa wakati huu, manake ni mengi ambayo tumeyasoma kutoka hapa Lodwar na mengi ambayo tuliokuwa nayo katika mawazo yetu. Kwa sasa tunaona ya kwamba Lodwar ni mahali ambapo kila mtu anaweza akaishi, ni mahali ambapo pana furaha na pia Katika maeneo haya ndio utapatana na changamoto, lakini changamoto ambazo tunazokutana nazo ni tofauti na chenye tulichokuwa tunachofikiria katika fikra zetu. So twashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hili eneo la Lodwar. Ni mahali pazuri pa kuishi.
When I was coming here, I had a negative or bad picture about Lodwar, but since I myself has experienced, so I have a lot to share with that novice or a seminarian being sent to a dry place like Lodwar. This my that man staying here, and you can see I have a different changes within me. I came not this way. My face was not this way. I'm brown now. I was not big the way I am. I've grown. So Lodwar is a nice place and the best place to be.
Ingawa mtawa Veronica Nyaboke wa shirika la Assumption Sisters Eldoret, ambaye pia amefanya kazi katika jimbo hilo kwa miaka 7, anakiri kwamba Ukristo katika jimbo hilo la Lodwar iko chini, lakini wengi wana tamaa ya kujifunza.
Kwa upande wa Ukristo Lodwar iko chini kidogo, lakini kwa miaka mingi ambayo nimeishi nimeona wakikua na wakiishi maisha ya Ukristo, na tunataraji baada ya kusherehekea miaka 50 wataweza kujitegemea katika maisha yao ya Ukristo. Na upande wa masomo, watu wamejitolea kusoma na maisha Lodwar Diocese imeanza kuamka na wanaweza kujisimamia katika elimu na kila jambo.
Jimbo hilo ukilinganisha na jimbo la Eldoret ni kubwa mno, huku ikihitaji watumishi wengi wa Mungu wakiwemo mapadri na watawa.
Turkana County, Turkana actually, it's a very big place. It's about 77,000 square kilometers. You cannot even compare with Eldoret. And so that means when it comes to spirituality, our Christians are suffering. Because already you see the number of priests, they are only 11. So most of them are missionaries who come here. And from the experience, those who come here, because of the challenges, they give up and they go back to their congregations. Now, when it comes to our people this way, you get that poor mama, that poor Christian there in the village is yearning to hear about Christ. But we are not there. Sisters are not there. Priests are not there. And so today, the church is encouraging people to come up.
Iwapo ulidhani jimbo la Lodwar ni eneo kavu, eneo tambarare, basi habari ndio hiyo. Na iwapo haujapata fursa ya kutembelea madhabahu yake, utaambia nini watu? Kwa wale wote waliofanikisha makala haya, akiwemo Padri Kongowea, nimekuwa mtayarishi na msimulizi Empress Tyra.